Maana halisi ya aibu utaona wewe Dar es Salaam Young Africans. Kama ulidhani mwakani tena ni kwenye makombe tu, basi mwakani tena ni kwenye ununuzi wa jezi. Wana Yanga wamefurika, wananchi wamejaa hapa Jangwani kwa ajili ya kuchukua uzi wao mpya kutoka Paris, Ufaransa. Leo wanachozungumza ni Kifaransa peke yake. Lugha pekee inayoongelewa hapa ni lugha anayoongelea Kylian Mbappe, anayoongelea Desire Doue. Kama unadhani walikuwa wanatania, basi umekosa vingi kabisa. Hao wote ni wananchi na hawana baya katika kuiunga klabu yao. Hawa ni wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Yanga. Yote hii ni kuelekea tarehe 9 mwezi wa 8 pale Jumapili pale Uhuru Stadium katika kilele cha siku ya mwananchi. Jina langu ni Abdallah Shaban Begu, unaweza kaniita Hazina ya Angani, Mr. Treasure the Sky.
Ambia watu sawa. Leo asubuhi nilirekodi clip nikasema kuna jambo la kujifunza, kuna kitu cha kujifunza. Vitu vya klabu inabidi viwe siri ya klabu. Unapotangaza jezi na unapotangaza muda wa kufanya launching ya jezi, lazima uhakikishe ndio muda ule ambao jezi itaonekana. Wenzetu wametangaza watafanya saa 4, saa 1 watu wanavaa jezi. Yanga Afrika wametangaza saa 6, saa 6 kweli watu wanavaa jezi. Maana yake huwezi kupata sehemu yote, usiri mkubwa, si umeelewa? Taasisi inajua kuzipa thamani jezi zake, inajua kuipa thamani mambo yake. Wajifunze kwenye hilo. Jezi ya Young Africans hakuna ilipovuja, hakuna mtu aliyejua, hakuna mtu aliyepata hata picha walau inafananaje zaidi ya kuja kuiona hapa kwenye uzinduzi. Hiyo ndo maana ya klabu kubwa, hiyo ndo maana ya idara ya habari Young Africans kuwa shupavu na kamili. Muipongeze wachambuzi. Jezi ya Yanga mmeona ikivuja? Nauliza wachambuzi mchwala, mmeona jezi ya Yanga ikivuja? Waandishi wa habari wa mchongo mchongo wale wameona jezi ya Yanga ikivuja? Jezi ya Yanga inavuja siku ya kutambulishwa pale pale. Yaani sisi ndo tunaivujisha jezi tukiwa tunaitangaza. Hilo somo.
Bwana Baraka, kuna wimbi la jezi feki sasa hivi, ukiwa kama mwanachama mdau mkubwa wa Young African, nini wito wako kwa mashabiki ambao wananunua sana jezi feki?
Mimi binafsi naamini msimu huu au mwaka huu kwa usajili ambao Yanga tumeufanya, kwa gharama zilizotumiwa na viongozi wetu na mwekezaji wetu, akili kubwa zilizotumika, vita kubwa ambazo tumezishinda kupata wachezaji ambao watu wengi walitegemea hawatachezea Yanga Afrika. Sawa, na muda tuliotumia, hakuna mshabiki wa Young Africans atakuwa tayari kununua jezi feki. Na hao ambao watatoa jezi feki, jezi ya Yanga safari inajitambulisha. Wakatafute logo ya Young Africans kama hii ilivyokaa, hawawezi kupata kokote. Yaani logo peke yake inajitosheleza.
Tuzungumzie momentum ambayo
Umeona ilivyokaa, namna ilivyo inajitosheleza.
haijawekwa gundi wala supagua.
Umeiona?
Haibanduki.
Umeona design from wapi? Paris. Yaani hii logo imeprintiwa pale kwenye ule mnara ule Paris Tower.
Bwana, tuzungumzie hii. Mnadhani haswa mlitumia mbinu gani kuamua na kuingia kwenye vichwa vya mashabiki wengi kwenda kuizungumzia 6-6? Imezua gumzo kweli kweli, Baraka.
Bado mbona mna wasiwasi? Mnadhani tumeishi hapa?
Leo si ndo tarehe 6 na saa 6 mchana, si ndo hii?
Si jezi tumewatolea.
Si ndo tafsiri ya neno 6-6?
Lakini bado.
Kwa hiyo Baraka
Jua tu bado tajiri kasema bado kuwa na amani. Wewe ni kula mtoli, nyama ziko chini. Yaani kuna mchezaji lazima mumuone Yanga Afrika msimu huu. Mkubali mkatae. Yanga Afrika tunacheza pool table kibingwa, tunaficha white. Yaani nakula kete afu white uone ukicheza wewe. Kudada deki. Yaani nakula kete zangu, alafu ukiwa unacheza wewe white uioni, hiyo ndo Yanga Afrika.
Hilo vibe lote la nini?
Ila nyie jamani, jezi ni nzuri, asikwambie mtu.
Wewe umeamua utoke na njano.
Nina jezi zote tatu, na njano na kijani, sawa, na nyeusi. Alafu tunajuaga Yanga hawezi kutoa jezi mbaya, jezi zote nzuri.
Kwa hiyo unazungumziaje issue za Paris?
Mwaka huu wametutendea haki, jezi ni nzuri sana sana, sema watu ni wengi sana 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 sana. Kidogo tujitahidi kuweka utaratibu mzuri. Watu wanataka mpaka kuvunja vioo kwa sababu ya jezi leo.
Kwa hiyo watu ni wengi sana hapa Jangwani na mambo yanakuwa ni fujo sasa.
Watu wanafanya fujo kwa sababu ya jezi ya Yanga. GSM una baya baba. Mwakani tena baba.
Kwa hiyo unawazungumziaje sasa watani zako kutokana na huu uzi mlioutoa nyie?
Mimi napenda kuzungumzia timu yangu zaidi kuliko kumzungumzia jirani.
Okay.
Mimi jezi yangu ni nzuri, hiyo nyingine siwezi nikajua kwamba kwao ni nzuri au la. Kwa hiyo mimi napenda kusifia cha kwangu mwenyewe.
Siwezi kumsifia yule kwa sababu mimi akinihusu.
Tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 pale Uhuru Stadium.
Siku ya sherehe. Ni siku ya mtoko, anakuambia hivi, yaani mtoto atumwi dukani, watu wote tukutane uwanja wa Uhuru.
Kabisa. Mimi naomba utume salamu sasa kuelekea tarehe 12 pia.
Tarehe 12 mtani ninakutandika tena. Yaani kama hukunifunga ile mwaka jana unatoa 2-2 pale Meja Isamuhyo. Nasemaje? Jiandae kisaikolojia, yani ujiandae kisaikolojia.
Kwa hiyo wasiwaze kabisa kuhusu kuchukua hiyo ngao.
Wasiwaze kabisa kuhusu kuchukua hiyo ngao. Kabisa. Kwa kikosi gani ulicho nacho?
Ndio.
Kipi? Na Shalulile. Na hiyo namba 6 nimekatazwa kusema.
Usizungumzie.
Nimeamua ninyamaze nisiseme.
Umeambiwa usiseme.
Hiyo namba 6 hiyo surprise hiyo.
Kwa hiyo ile sita ya juzi sio sita yenyewe.
Ile sio sita yenyewe, inakuja sita yenyewe.
Mpya.
Sa hiyo mpya hiyo baba. Surprise una.
Kumbe hamjamaliza.
Baada hatujamaliza GSM amekasirika sana.
Ameona ilikuwa dharau.
Amekasirika GSM jamani, amekasirika jamani. Ai.
Asante sana. Bwana baba, uhali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Ndani ya uzi mpya kuelekea msimu wa 26 27. Unazungumziaje jezi yenu mpya?
Kwanza awali yote, kwanza mwakani tena. Sababu ukizungumzia swala la jezi mpya, jezi mpya kweli quality yake kama unavyoiona, quality yake ina ubora mkubwa zaidi.
Acha basi.
Yaani hii ni jezi, ni kweli ni jezi.
Inaonekana hii jezi ya kijani imenunuliwa sana. Kwa nini?
Hii imetrendi kwa sababu maana yake kwamba una vitu ambavyo maana yake kwamba kuna jezi inatoka ikitoka tu moja kwa moja watu wanaipokea kwa mara moja moja kwa moja. Na kuna jezi nyingine ina sizi kidogo inakaa kama dakika au siku mbili siku tatu, alafu inakuja ile kutrendi tena. Kwa hiyo hii jezi maana yake imeonekana imetrendi. Kuna hii jezi hii na kuna nyeusi yake. Maana yake hii jezi ni imetrendi. Hii ni home kit, maana yake imetrendi zaidi. Kwa hiyo ndio maana hii jezi imeshambuliwa sana.
Ndio. Kwa wale wakubwa watatu wa nchi, Simba katoa, Azam katoa na ninyi leo mmetoa. Unaona umewakalisha wenzio wote?
Hii ndio habari ya mjini. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hapa raia jinsi walivyofurika, hamna uzinduzi wowote ambao umefanyika kama hapa. Watu kweli wamekaa muda mrefu kuanzia saa 1 mpaka kufika sasa hivi bado jezi hawajapata. Kwa hiyo wanaopata wenyewe wanashukuru Mungu. Wanasema da, nilikuwa ninatamani sana kwamba hii jezi niipate. Kwa hiyo hii mpaka kufikia kwamba kupata hapa sasa hivi jezi ni jezi ambayo kila mmoja anaiangalia kwa jicho la tatu kwamba hii ni jezi, kwamba hao wote watatu, mafarasi watatu, huyu farasi Young Africans Sports Club. Hii habari ya mjini.
Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 utakuwepo pale Uhuru.
Kisa kama kawaida uwanja wa Uhuru tarehe 12 kama kawaida Zanzibar, Amani Stadium.
Na tarehe 12 Unamwambia nini mtani?
Tena kama kawaida. Na hii sasa hivi tumewahi, shauri ipo ndani, hamna kitu kinachoogopeka.
Asante sana. Bwana mnyama kwenye foleni Jangwani, umekuja kuchukua jezi ya wananchi, imekuwaje tena?
Wewe uone hapa jezi inayopendeza ya kwangu peke yake.
Sasa hapa mstarini imekuwaje?
Mimi sina marafiki. Mimi sina marafiki. Hii jezi za marafiki zangu
Ila unaizungumziaje jezi ya mtani wako?
ni nzuri lakini haishindi ya kwetu.
Kwa hiyo wewe umetoa jezi kali kuliko wao.
Si unaona mwenyewe. Wenyewe wanachagua jezi zao, wakwambia kijani ndio nzuri.
Yani hawajaamua kuondoka na zote.
Sasa kuna nini hapa? Wakwambia kijani kidogo ndio nzuri. Sasa kidogo tena.
Kwa hiyo unamaanisha mtani kapu Yanga.
Kapu Yanga bado. Bado kapu Yanga.
Neno moja kwa mtani kwenye jezi zake.
Ajitahidi kutengeneza jezi nzuri.
Asante sana. Kamkubwa, naona uko vibe na jezi ya mwananchi.
Yes. Unajua jezi kali, jezi kali.
Kwa hiyo unazungumziaje designer wenu kutoka Paris, Ufaransa?
Ni mzuri sana kwa sababu hii jezi ni kiwango cha Ufaransa kusema kweli. Hii jezi ni kali sana. Hii jezi sasa hivi tunaweza kutembea popote tukawa tunajidai na kujinadi kwamba tuna jezi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi nimefurahi na unajua mimi ni influencer wa Yanga na nanunua jezi zote tatu kwa pesa yangu mwenyewe. Kwa hiyo hapa pesa yangu haijapotea.
Kwenye G3 nikiwa namaanisha wale wakubwa watatu wa nchi wote tayari mmetoa. Unaona wale wenzio wawili umewafunika?
Wale hawana jezi. Hawana jezi.
Azam wanasema eti wametoa jezi kali kweli.
Nikwambie kitu kimoja. Kwanza mbunifu wa Azam hana shida. Anasema tuletee jezi za maziwa maziwa. Yule anamwambia letee jezi nyekundu. Huyu mbunifu unaona huyu? Unaona ikacha hii? Huyu ndo mbunifu. Hii ndo jezi.
Kwa hiyo unamaanisha msimu ujao mwakani tena ni kote kote.
Kabisa, tumewaua kwenye jezi kwanza. Yaani picha inaanza kwenye jezi tumewaua. Ba ba ba. Huko sasa tunapokwenda ndo kabisa.
Kuna Tarehe 9 mwezi wa 8 na kuna tarehe 12 mwezi wa 8. Naomba uzungumzie kwa ufupi haya matukio mawili.
Tarehe 9 mwezi wa 8 ni Yanga Day. Kilele cha mwananchi kinaisha siku hiyo, na tarehe 12 tunaenda kumkanda mai wetu ni ngao ya jamii Simba na Yanga. Amejiingiza katika choo cha kike, kaingia, tumemuona, na safari hii hakuna timu nne bali zinacheza timu mbili. Kwa hiyo nachosema kwamba tarehe 9 tutaonesha mazoezi, tarehe 12 ndio mechi yenyewe.
Asante sana.
Asante.